ANABEL aliingia ndani ya gari, begi lake likiwa limening'inia begani. Mama yake alihakikisha amempiga busu kwenye paji la uso wake kabla ya kufunga mlango wa gari na kumpungia bintiye mkono wa kwaheri. "Nakupenda mama," ANABEL alisema kupitia dirishani. "Nakupenda pia binti yangu Mandy," mama yake aliitikia huku akitabasamu. "Uko tayari Miss?" Kevin, dereva wa ANABEL alimuuliza. "Ndiyo tafadhali," ANABEL alijibu. Kevin akawasha gari na kutoka nje ya nyumba. ANABEL alitoa simu yake huku akipelekwa shuleni. Alipata ujumbe kutoka kwa rafiki yake wa karibu, Bella. Alimuuliza kama tayari yuko njiani kuelekea shuleni. ANABEL alimjibu haraka na pia meseji zingine alizopokea kutoka kwa marafiki zake wengine alizijibu wakati huo. Baada ya hapo alirudisha simu yake kwenye begi lake. Ilikuwa siku ya Jumatatu asubuhi na pia mwanzo wa muhula mpya. Darasa la mwaka wa mwisho kwa ANABEL. Uso wake ulikuwa uking'aa kwa tabasamu na furaha akiwa ametazama nje ya dirisha. Aliwatazama watu mitaani wakienda kazini na wanafunzi wenzie wakienda shuleni. Hatimaye walifika shuleni kwake. Kevin aliegesha gari nje ya geti la shule huku ANABEL akimwelekeza. Alitoa simu yake kwa mara nyingine kuangalia sura yake. Alipiga mswaki nywele zake ndefu nyeusi ambazo zilikuwa zimekaa vibaya vibaya tu. Akajipapasa usoni taratibu na kupaka midomo yake gloss nyepesi kwenye midomo yake, kisha akazisugua. "Nadhani niko vizuri sasa," alisema kabla ya kurudisha simu yake kwenye begi lake. Alishuka kwenye gari na kumwaga Kevin. Aliingia kwenye lango la shule na kuungana na baadhi ya wanafunzi waliokuwa wakienda darasani. Hawakuwa wanafunzi wenzake, hivyo hakuzungumza nao sana. Ghafla kutoka nyuma mtu alikimbia kumfunika uso wake. Alishtuka kwa hofu na mshtuko mwanzoni, lakini baadaye alitabasamu baada ya kumtambua mtu huyo ni nani. Msikilizaji, kabla tujaendelea, naomba nikukaribishe katika YouTube chaneli yangu na kusihi sana wewe ambaye bado haujasubscribe chaneli hii, hakikisha una subscribe ili unipe moyo mimi msimuliaji wako na mwandishi wa stori mbalimbali ambazo zitakujia hapa kila mara. Jina langu ni Sumaiya Mwendo na mimi ndo msimuliaji wako na mwandishi wako pia. Napenda kuwakaribisha wote, usisahau kualika na marafiki zako ili tuungane hapa. Tuendelee. "Bella, I know it's you," alisema akitabasamu huku akipunguza kasi kuondoa mkono usoni mwake. Aligeuka nyuma asione mtu mwingine zaidi ya rafiki yake kwa karibu. Alikuwa Bella. "Nilijua tu," alisema kwa furaha huku akimkumbatia kwa nguvu. "Nimekukumbuka ANABEL." Bella alisema. "Nimekukumbuka pia," ANABEL alijibu. Wawili hao walionekana kuwa na furaha sana. "Umejuaje kuwa ni mimi?" Bella aliuliza huku akipunguza taratibu kuutoa mwili wake kutoka kwa ANABEL alikuwa akamkumbatia. "Manukato yako, najua harufu yako, hujawahi kubadilisha, sawa?" "Oh, ndio, hiyo ni kweli, sijapata kuona." "Unaona? Hautanipata wakati mwingine na kuahidi. Labda sitaweza, lakini si baada ya kuniambia hivi," ANABEL alisema na kucheka. Bella alipogundua tayari amejiweka wazi, akaungana na rafiki yake kucheka. Walizungumza hadi walipofika darasani kwao. Darasa lilikuwa tayari limejaa wanafunzi. Wanafunzi wenzao, marafiki zao wengi walikimbia kuwakaribisha kutoka mlangoni walipoingia tu, huku wengine wakiwaita majina yao kutoka pale walipokuwa wamekaa. ANABEL alihakikisha anamkumbatia kila mtu aliyemkaribisha kabla ya kuelekea kwenye kiti chake. Kwa bahati mbaya alikuwa na kiti tofauti na rafiki yake kama alivyopangwa na mwalimu wao wa darasa. Macho yake yalifungwa kwenye uso wa mvulana aliyekuwa na nywele nyeusi zilizopinda na macho ambayo alikuwa akimtazama kwa muda mrefu. Akushangaa, amekuwa akishughulika na hilo wakati wote baada ya yote. Kwa bahati mbaya kiti cha mtu huyo kilikuwa karibu na kiti chake.
Bila salamu yoyote kati yao, alikaa kitako chini. Alikuwa amekaa kwa shida wakati kengele ya mkusanyiko ya kwenda mstarini ilipopigwa. Alinung'unika hivyo hivyo wanafunzi wenzake, lakini bila kupoteza muda na kuepuka kuadhibiwa, wote walikimbia kwenye mkusanyiko. Bella alishika mlango, kwa hiyo wakakimbilia kukusanyika pamoja. Baada ya wote kuimba nyimbo za kufurahisha kuanza tena muhula mpya, wimbo wa shule ulifuata na baadhi ya hotuba zilitolewa na mkuu wa shule Bwana Edward. Baada ya hotuba hiyo, Bwana Edward alitoa tangazo la kuwateua wakuu wa shule wapya. Wakati huo kulikuwa na manung'uniko kidogo kati ya wanafunzi, kama vile hawakutarajia kuwa hivi karibuni watachaguliwa viongozi. "Nyamazeni kila mtu," Bwana Edward aliagiza. "Najua nyie mnaweza kushtushwa na hili kwa sababu kwa kawaida huwa tunateua viongozi wapya kila wiki ya pili ya kuanza tena shule, lakini mambo yalibadilika. Samahani hamkupewa taarifa, lakini shule tayari imefanya chaguo lao kwa nafasi hiyo. Kwa hivyo ningependa mtoe pongezi kwa Alex Nelson, head boy mpya, na Annabel Thompson, head girl mpya." Kulikuwa na makofi ya nguvu kutoka kwa wanafunzi baada ya kuitwa majina ya wanafunzi hao. Alex hakuchukua muda mrefu, alinyanyuka kwenye jukwaa huku Annabel akiwa bado ameshtuka kutoka pale alipokuwa amesimama. Baada ya kujitafakari na kujipata, alijiunga na Alex kwenye jukwaa. Ni mvulana yule yule aliyekuwa akimpa sura ndefu alipoingia darasani kwa mara ya kwanza. Bado alikuwa akimpa sura ile ile ndefu isiyo na hisia. Alipoinuka hadi kwenye jukwaa, alirudisha sura yake hadi yule jamaa akatazama pembeni. "Kama tunavyojua, hawa ni wanafunzi bora katika sekta hii. Kwa hivyo wote msishangae," Bwana Edward aliendelea. Kulikuwa na manung'uniko kidogo miongoni mwa wanafunzi. Tayari wameifanya shule kuwa na hali safi na inajivunia sana. Shule hii inakuwa na kiburi mbele ya mkoa huu kwa sababu ya wanafunzi hawa wawili. Hivyo tunawataka nyote muweke juhudi zaidi katika masomo yenu mwaka huu, alisema Mwalimu Edward ambaye alikuwa mkuu wa shule. Msikilizaji, samahani nilisahau kutambulisha jina la simulizi hii, japo maandishi yanaonyesha. Simulizi hii inaitwa Annabel. Difficult to Love, ni ngumu kupenda. Mnahisi ni nani alisema ni ngumu kupenda? Ni Annabel mwenyewe au kuna mtu alimpenda Annabel akamwambia ni ngumu kumpenda? Tuendelee mpaka mwisho wa story hii ili uweze kujua neno hilo linatokana na nini. Annabel na Alex walipewa vitambulisho vya uongozi vilivyoambatanishwa na sare zao. Baada ya hapo, tangazo lingine lilitolewa kabla wanafunzi kuendelea na masomo yao. Annabel alipofika darasani, Ella na marafiki wengine walikuja kumpongeza. "Hongera Annabel, nilijua utakuwa wewe," Sandra, mmoja wa rafiki yake, alisema. "Asante Sandra, nashukuru," alijibu huku akitabasamu usoni mwake. Baada ya wengine kumpongeza na kuondoka, Ella bado alikuwa naye. "Nimefurahi sana kwa ajili yako Annabel. Hebu tusherekee wakati wa mapumziko," Ella alisema. "Kweli, ila mimi ni head girl, sio mkuu wa shule," Annabel alisema kwa mzaha. "Lazima tufanye hivyo, hata ukikataa. Si rahisi kuwa best na head girl," Ella alisema. Kwa utani wa wote wawili wakacheka. "Hebu fanya unachotaka," Annabel alimjibu huku akitabasamu. Ghafla mlango wa darasa ulifunguliwa na mwanamke aliyevaa gauni fupi la manjano na nywele ndefu za kahawia akaingia. Wanafunzi wote walinyamaza kwa sekunde moja kabla hawajasimama kumsalimia bibie huyo ambaye alikuwa mwalimu wao wa darasa, Bi Helen. Wanafunzi waliangua kelele kubwa baada ya kumuona mwalimu wao kipenzi. Walimwambia jinsi walivyokuwa wamemmiss wakati wa likizo. Mrembo huyo alishindwa kujizuia kutabasamu. "Nimewakumbuka pia na nimefurahi kuwa nyote mmerudi." Alinyamaza kisha akaendelea. "Nataka nyote muweke juhudi zaidi mwaka huu, mwaka wenu wa mwisho. Pata alama nzuri ili nyote mpate kuingia kwenye chuo kikuu kizuri. Haya yote yanaweza kutokea tu ikiwa mtasoma na kufanya kazi kwa bidii."
Naahidi kufanya kazi kwa bidii mama. Wote waliitikia kwa sauti. Vizuri, na pia hongera sana Alex na Annabel, wakuu wetu wapya wa shule. Alitabasamu na kuwatazama wawili hao, kisha akaendelea. Kazi hii ya muhula inaanza leo. Kwa hivyo mtegemee mwalimu wako wa Kiingereza hivi karibuni, alisema na kuondoka mara moja ili wanafunzi watulie. Muda si mrefu baada ya Miss Helen kuondoka, mwalimu wa Kiingereza Miss Clara aliingia na kuanza kazi ya siku na wanafunzi. Saa 6 mchana kengele iligongwa kwa ajili ya mapumziko. Wanafunzi walikuwa na shauku ya kuachiliwa baada ya mwalimu aliyekuwa nao wakati huo kuondoka. Baadhi ya wanafunzi waliondoka kuelekea mgahawani kupata chakula na vitafunwa. Annabel alimpungia mkono Ella huku akiashiria kuwa ni wakati wa kupata vitafunwa kama kawaida yao. Ingawa Annabel huwa analeta chakula cha mchana shuleni, lakini anapenda kununua vitafunwa kabla ya kula. Alimwangalia Alex ili aone anachofanya kabla hajatoka kwenye kiti chake. Alikuwa anasoma kitabu akiwa ameinamisha kichwa chake. Alikutana uso kwa uso na Ella kwenye korido, tayari alikuwa akimsubiri. Kwa hiyo wote wawili wakaelekea kwenye cafeteria. Walipata vinywaji viwili vya chocolate na chips, lakini Ella aliacha kupata zaidi. Nilishakwambia tutasherehekea wakati wa mapumziko. Sikuwa natania niliposema hivyo, alisema, kisha akanunua pipi na biskuti za cream kwa wote wawili. Asante Ella, Annabel alisema huku akitabasamu. Ni furaha yangu, alijibu. Tunapaswa kula hapa au la, tulisahau kuleta sanduku letu la chakula cha mchana, Ella alisema kwa huzuni. Ya, hiyo ni kweli Annabel, Annabel alijibu akitazama meza iliyojaa vitafunwa tu. Ni sawa, ila tuongee kwanza unachotaka kusema. Sawa basi. Alinyamaza kisha akaendelea. Nimeona Alex alikuwa akikupa sura kali darasani leo. Nyie bado sio marafiki? Marafiki? Sidhani kama hilo linawezekana kutokea. Kamwe halitawezekana, Annabel alijibu kwa mashaka. Kwa nini? Ella alishtushwa na jibu hilo. Haiwezekani kamwe. Nyie mnaishi eneo moja, nyumba zenu ziko umbali wa mita chache tu, mnaonana kila siku, mnaishi mazingira yale yale na hamjawahi kuwa marafiki. Je, ni chuki ya aina gani kati yenu nyinyi wenyewe kwa wenyewe ambayo haijaisha kwa vile miaka hii yote? Nimewajua nyinyi wawili. Ella alikuwa anakasirika kidogo na kuwa mtulivu kwa wakati mmoja. Sote tunajua kwa nini hawezi kuwa na urafiki na mimi, Annabel alijibu. Kwa sababu ya nafasi za darasani? Ella aliuliza. Kweli? Alijua nilikuwa wa kwanza muhula uliopita na amekuwa na hasira juu ya hilo. Anachukia kushindwa, daima anataka kuwa juu. Alikuwa wa pili muhula uliopita na tayari nilitarajia majibu haya. Ella alifunika uso wake kwa huzuni. Nyinyi wawili mnafanya kama watoto vile, hata sijaiacha hii. Sio kosa langu pia, nilijaribu kusuluhisha alama naye, lakini ana kiburi sana. Pole sana, wazazi wako wanajua nyie hamna uhusiano? Sina hakika, wanafanya hivyo. Wanatamani tuwe marafiki, ingawa wazazi wake ni marafiki wa karibu na wangu, lakini sina uhakika kuwa naweza kuwa na uhusiano wowote na Alex. Sina hakika kama utaweza kukwepa hilo. Unamaanisha nini? Annabel aliuliza kwa shauku. Tutaonana, Ella alijibu kwa tabasamu la ajabu. Hutaniambia? Annabel aliuliza kwa wasiwasi. Sina hakika utaweza kukwepa hilo. Kwa nini unamsihi sana yeye? Unahisi naweza kuwa rafiki yake? Annabel aliuliza. Sikufurahishwa na jinsi nyinyi watu mnavyohusiana kama mapepo wawili au kitu kingine. Sura ya chuki na kila kitu kinazidi kutisha kati yenu. Annabel alicheka kwa sauti. Unatarajia nifanye nini? Sina cha kufanya. Unataka nitabasamu? Nikimuona nitabasamu, nimkaribie, nimlazimishe kuwa rafiki yangu? Kamwe sitafanya hivyo.
Sisemi kuwa mnapaswa kuwa marafiki naye, lakini sifurahishwi na chuki zenu nyinyi kwa nyinyi. Simchukii, yeye ndo ananichukia, Anabel alijibu. Marafiki hao wawili bila kujua walikuwa wametumia muda mwingi kujadiliana. Walisikia kengele ikilia, ikiashiria mapumziko yalikuwa yameisha. Mungu wangu! Wote wawili walipiga kelele mara moja na kukimbia pamoja darasani na vitafunio vyao karibu vilikuwa kuanguka kutoka kwa mikono yao. Baada ya masomo machache siku hiyo, kila kitu hatimaye kilimalizika. Anabel alimwaga Ella kwa busu kwenye mashavu yake wakati Kevin dereva wake alikuja kumchukua. Walipofika nyumbani, alishuka kwenye gari na kukimbilia mlangoni. Hakuweza kusubiri kumwona mama yake. Alifungua mlango na kukimbilia jikoni akijua huko ndio atamkuta mama yake. Kama alivyofikiria, mama yake alikuwa jikoni akikaanga kuku huku akiwa amevaa apron. Mama, alimuita na kumkumbatia kwa nyuma. Mama yake alishtuka kidogo kwa sababu hakujua binti yake alifungua lini mlango. Anabel, alisema kwa upole na kumtazama. Nimekukumbuka mama, Anabel alisema kwa uso mzuri. Ni dhahiri kwamba umenikumbuka. Nilikukumbuka zaidi malaika wangu. Shule ilikuwaje? Ilikuwa sawa mama, alijibu. Umemaliza chakula chako cha mchana, si ndio? Samahani, lakini sikukigusa, Anabel alijibu kwa huzuni. Kwa nini? Mama yake aliuliza huku akionekana kuwa na wasiwasi sana. Nilikuwa nje ya muda wakati wa mapumziko, hivyo sikuweza kupata muda wa kula. Oh, sawa, ni sawa. Natayarisha chakula cha jioni ili nisije kusema unatakiwa kula. Hapana, nitakula. Sitaipoteza tena hii nafasi mama. Nitapasha chakula moto kisha nitakula. Huyo ndo msichana wangu. Mama yake alinyamaza kidogo alipoona kitu kwenye shati la binti yake. Ni nini hicho kifuani mwako? Alisema akitazama kwa makini lebo kwenye shati la Anabel. Oh, ndiyo. Hii, aliuliza huku akiweka mkono wake kwenye kile kitambulisho kikionekana kama kitambulisho kidogo. Ndiyo. Ni nini? Nimeteuliwa kuwa dada mkuu leo mama, alijibu kwa tabasamu nzuri. Dada mkuu? Mama yake aliuliza kwa mshangao. Ndiyo mama. Hakuweza kusubiri msichana wake amalize kujibu, ndipo alipomkumbatia kwa nguvu. Najua, nilijua ungenifanya mimi na baba yako tujivunie. Najua, alisema na kumkumbatia kwa nguvu zaidi. Baada ya hapo alimtoa binti yake kutoka kwenye kumbatio la kubana ili ampe busu kwenye paji la uso wake. Nenda kabadilishe nguo kisha urudi kula. Nitakupa sehemu nzuri ya kuku leo. Asante mama, Anabel alijibu huku akitabasamu. Alikaribia kugeuza mgongo ili aende kubadilisha nguo, lakini akakumbuka kitu. Mama, baba amerudi? Hapana, lakini atarudi hivi karibuni. Sawa mama, alisema kisha akatoka jikoni. Alibadili mavazi na kuvaa nguo ya juu na sketi fupi yenye mikunjo kabla ya kuungana na mama yake jikoni. Kama alivyoahidi, alipasha chakula moto kisha akala. Mama yake pia alimpa sehemu bora zaidi ya kuku, akala. Bado hujala? Bado hujala mama? Aliona mama yake hakujiandalia chakula chochote. Namsubiri baba yako arudi. Benki zinafanya kazi kidogo siku hizi, kwa hiyo ana mengi ya kuweka pamoja kazini. Anabel alitafakari kisha akajibu, si rahisi kuwa benka nadhani. Hapana, kazi ni rahisi mpenzi wangu. Unahitaji tu kuweka juhudi na usikate tamaa. Ndiyo, hiyo ni kweli. Alikubali kwa njia hii. Ni nani kaka mkuu mpya? Mama yake alimuuliza.
Anabel alirudi nyuma kidogo kwenye kiti chake aliposikia swali hilo. Alijisikia kukosa raha kulijibu. Ni Alex. Alishikwa na kigugumizi kidogo. Alex, wow, nilijua atakuwa yeye. Mama yake alionekana kuwa na furaha sana. Anabel hakushangazwa na majibu ya mama yake kwa sababu mama yake alimchukulia Alex kama mtoto wake wa kiume. Nyumba yao ilikuwa umbali wa mita chache tu. Mara kadhaa familia zote mbili hutembeleana na kufanya mambo yanayofanana sana. Lakini jambo moja lisilo la kawaida ni kwamba watoto wao Alex na Anabel hawakuwa na uhusiano wowote wa kirafiki. Ni jambo ambalo wazazi wao hawakujua. Baada ya kula, Anabel akaenda chumbani kwake. Alifungua simu yake kujibu baadhi ya meseji alizokuwa nazo. Baada ya hapo aliamua kusoma kwa muda. Alitumia dakika 10 tu kwenye kitabu chake hadi aliposikia honi ya gari la baba yake. Baba amerudi, alisema kwa furaha. Mara moja alivaa slipa zake na kukimbia chini. Mama yake alikuwa akitazama TV. Naona huwezi kusubiri kumuona baba yako, mama yake alimtania. Siwezi mama, nimemkumbuka sana. Mlango ulifunguliwa na Thompson baba yake Anabel akaingia ndani mara moja. Alikimbia kumkumbatia binti yake, naye pia akamkumbatia baba yake. Nimekukumbuka baba. Nimekukumbuka pia malaika wangu mpenzi, alijibu Mandy, naye alimkumbatia mume wake ambaye pia alimmisi sana. Thompson alioga ili mkewe ampatie chakula cha jioni. Anabel pia aliomba chakula kidogo kwa sababu hajala nje ya chakula cha jioni kilichoandaliwa na mama yake. Alikula chakula chake cha mchana tu aliporudi. Walikula wali na salad na kuku kimya kimya hadi Mandy akavunja ukimya. Binti yako ndiyo dada mkuu mpya katika shule yake. Binti yangu Anabel? Alishangaa. Mandy aliitikia kwa kichwa. Wow, I'm so proud of you my angel. Najua utatufanya tujivunie zaidi. Asante baba, alijibu. Nitakupa zawadi yako kesho, baba yake aliahidi. Kweli? Aliuliza kwa furaha. Ndiyo, alijibu akitabasamu. Wewe ndiye baba bora zaidi ulimwenguni. Imetosha maigizo ya baba na binti. Pia nataka zawadi, Mandy alimkatisha. Usiwe na wivu, Thompson alisema kwa mzaha. Nitakupatia chochote unachotaka. Waliendelea kula chakula chao. Baada ya kumaliza, Anabel alirudi chumbani kwake kuendelea na masomo. Siku iliyofuata alivaa nguo zake na kwenda shule. Kevin alimpeleka moja kwa moja shuleni. Alichelewa kidogo, lakini alipofika shuleni ilimbidi akimbilie darasani kwake. Kwa bahati mbaya, alipokuwa akikimbia aligongana na mtu kimakosa. Oh my God, samahani sana, haikuwa makusudi. Mara moja aliomba msamaha hata kabla hajanyanyua kichwa chake kuangalia ni nani aliyegongana naye. Mtu huyo aligeuka kuwa Alex. Alipigwa na butwaa, akaishiwa na ganzi. I'm so sorry, hatimaye alisema kwa kigugumizi. Kwa upande mwingine, Alex alikuwa anatazama tu mchezo wake wa kuigiza. Hakusema kitu na kuondoka zake na kumwacha pale pale. Alimtazama akienda kisha akaelekea darasani. Ella, rafiki yake ambaye alikuwa darasani tayari, alikimbia kumkumbatia. Za asubuhi Anabel. Za asubuhi, Anabel alijibu huku akitazama chini. Nini tatizo? Ella aliuliza akihisi ubaridi kwenye sauti ya Anabel. Nothing Ella, I'm good, aliitikia akilazimisha tabasamu. Usiniambie haujambo, najua ulipo na haupo. Nadhani nimecheka kidogo asubuhi hii, Anabel alijibu. Umecheka kidogo? Ella aliuliza huku akionekana kuchanganyikiwa. Ndiyo, na ninajisikia vibaya juu yake. Niambie zaidi kuhusu hilo, Ella aliuliza kwa udadisi. Wakati wa mapumziko. Wakati wa mapumziko nadhani ni wakati sahihi. Sasa hivi twende assembly kwanza. Ni kweli wamegonga kengele sasa hivi. Baada ya assembly walitulia darasani wakimsubiri mwalimu. Walikuwa na biolojia muda huo. Muda mfupi Mr. James aliingia na wanafunzi wakasalimiana naye. Ni mtu mzuri sana ambaye wanafunzi walimthamini. Kabla ya kuanza darasa, Siku hiyo alitaniana nao ili kuongeza umakini wao. Muda wake ulipokwisha na kukaribia kuondoka, aligeuka na kusema kitu. Viongozi wakuu wa shule waelekee ofisini kwangu wakati wa mapumziko. Namaanisha baada ya kula chakula chao cha mchana, wasikimbilie kuja bila kula. Sawa bwana, Anabel pekee ndiye aliyejibu. Alikuwa akishangaa kwa nini Mr. James alitaka kuwaona. Alitazama uelekeo wa marafiki zake ambao walikuwa wakimwashiria kumuuliza kwa nini. Sijui, Anabel aliongea kimya kimya ili Ella asome midomo yake. Mwalimu aliyefuata aliingia baadaye. Hawakuweza kuwasiliana tena. Hatimaye ilikuwa wakati wa mapumziko. Ella alikuwa tayari na Anabel. Sina hakika niende ofisini kwa Mr. James au nile kwanza, Anabel alikuwa akitafakari. Amesema nyie mnapaswa kula kabla ya kuja. Nafikiri mle, Ella alimshauri. Nadhani nitafanya hivyo. Asante. Ngoja nichukue chakula changu pia, Ella alisema na kwenda kwenye kiti chake. Akarudi muda mfupi baadaye. Walianza kula mpaka kivuli cha mtu kikaonekana kinawakaribia. Walitazama na kugundua ni Alex. I thought you should know better. Nafikiri ulifaa kujua zaidi, Alex alisema alipokutana na Anabel ambaye alionekana kushtuka sana. Alex angeweza kuongea naye hata bila kujua anachotaka kusema. Unajua vizuri, sielewi, alijibu huku akionekana kuchanganyikiwa kidogo. Mwalimu alituomba tuonane naye ofisini na kitu cha kwanza unachofikiria ni chakula chako, alisema kwa ukali lakini akiwa mtulivu kwa wakati mmoja. Anabel alikosa maneno, hakujua hata amjibu nini. Masikio yako yalikuwa wapi aliposema mnapaswa kula chakula cha mchana kabla ya kwenda? Ella alijibu alipoona rafiki yake ni mgumu kusema kitu. Kama dada mkuu, anahitaji kumheshimu mwalimu wake kwanza kabla ya kununua chochote, kuonekana kuwa chakula chake ni cha thamani zaidi. Alex, Alex! Anabel alipiga kelele wakati hakuweza kuvumilia tena, jambo ambalo lilivutia umakini wa wanafunzi wengi. Unahitaji maadili na adabu haswa jinsi ya kula na kuongea ukiweza. Vipi kama ungekabwa wakati unapiga kelele? Msikilizaji, kwa leo naomba niishie hapo katika simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Anabel, It's Difficult to Love, ni ngumu kupenda. Na kuomba sana uwe na mimi katika chaneli hii kwa sasa. Naahidi nitakuwa natoa stori mara kwa mara. Stori hii naitoa haraka iwezekanavyo ili muweze kuimaliza. Hakikisha una subscribe channel hii, una like na kucomment hapo chini kama umeipenda hii story. Tuwe pamoja mpaka mwisho. Kwanza kabisa, unatamani kujua ni nini kitafata na nini hatima ya Alex na Anabel. Nikukaribishe tena tafadhali.